Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wafuasi wake, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa maana kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tupo mwanzoni mwa kipindi chetu kitakatifu cha Kwaresma. Leo ni Jumatatu katika juma la pili la Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Nikukaribishe katika tafakari yetu ya neno la Mungu la siku ya leo. Mpendwa mtazamaji wa Njombe, Jimbo Katoliki Njombe Online TV, Injili ya leo inatualika tuwe na huruma kama Mungu Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Yesu anatuasa kuwa na huruma kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wakosaji. Tunapaswa kuwa na huruma kwa wakosaji au wakosefu ili tuweze kuhurumiwa na Mungu. Inatubidi tusiwe wepesi wa kuwahukumu wenzetu kama wakosefu sugu wasioweza kubadilika, na pia wala tusiwalaumu na kuwabeba vifuani mwetu na kutangaza makosa yao na wengine kutowasamehe. Tunapaswa kuwapimia kwa huruma wakosefu, kwani hata sisi ni wakosefu. Huenda nasi tuna makosa yale yale wanayoyatenda wenzetu na pengine tumewazidi. Kundi la pili ni kundi la watu wenye shida. Kristo anatualika tuwape watu vitu nasi tutapewa. Hapa Yesu anatutaka tuwe na huruma kwa wahitaji. Huruma kwa wahitaji ni moja ya nguzo muhimu katika kipindi chetu cha Kwaresma. Yesu anatutaka tuwe Wakristo wenye imani ya kweli kwa Mungu inayojidhihirisha kwa matendo yetu ya huruma kwa wahitaji wanaohitaji msaada wetu. Mpendwa mtazamaji wa Jimbo Katoliki Njombe Online TV, tunaposali sala ya Baba yetu tunasema, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Sala hii ina masharti ya kupewa kile tunachomwomba Mungu kadiri sisi tunavyowapimia wenzetu. Tumwombe Mungu atusaidie tuzidishe matendo ya huruma kwa wakosefu na wahitaji, ili Mungu ashawishike kutupimia nasi kipimo cha kutosha cha huruma yake. Niwatakie Kwaresma njema. Tuwasifu milele Yesu, Maria na Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo.